Karibuni nyote katika muktadha huu wa maarifa. Leo napochukua kalamu na fikra na kuleta mbele yenu makala hii, natumai maneno yangu yatakuwa taa inayong'arisha njia za tafakuri zenu. Rafael Nadal, wao humuita nguzo ya tenis duniani. Rafael Nadal aliyezaliwa Juni 3 mwaka 1986 huko mjini Manacor, Mallorca. Ni moja ya wachezaji bora wa tenis katika historia ya michezo na huko nchini Uhispania. Nadal amepewa jina la utani mfalme wa clay kwa ustadi wake wa kipekee katika viwanja vya clay, ambapo ameshinda mataji mengi ya Grand Slam, hasa French Open ama Roland Garros, akivunja rekodi mbalimbali. Katika safari yake ya soka la tenis, Nadal ameonyesha nidhamu, bidii, ustahimilivu mkubwa dhidi ya changamoto za majeraha na ushindani kutoka kwa wachezaji wakubwa kama Roger Federer na Novak Djokovic. Kwa ujumla ameshinda mataji 22 ya Grand Slam hadi mwaka 2023, ikiwemo Australian Open, Wimbledon na US Open. Mbali na ufanisi wake uwanjani, Nadal ni mfano wa unyenyekevu na ukarimu, akiwa na msingi wake wa misaada Rafael Nadal Foundation inayolenga kusaidia watoto kupitia elimu na michezo. Umahiri wake wa kipekee na mchango wake nje ya uwanja umemfanya kuwa zaidi ya mwanamichezo, bali pia kiongozi wa jamii na mfano wa kuigwa kwa vizazi vijavyo. Kwa mashabiki wa tenisi na wanamichezo kwa ujumla, Rafael Nadal atabaki kuwa alama ya bidii, uvumilivu na mafanikio yanayopatikana kupitia kujituma na kujitolea. Swali la nani ni bora kati ya Rafael Nadal na Novak Djokovic limekuwa mjadala wa muda mrefu katika ulimwengu wa tenis, na majibu mara nyingi hutegemea vigezo tofauti kama takwimu, mitazamo ya mashabiki na aina ya mafanikio. Hapa kuna mlinganisho wa kiufundi. Idadi ya Grand Slam. Novak Djokovic ana rekodi ya kushinda Grand Slam zaidi kwa wanaume, yani 24 kufikia mwaka 2025. Rafael Nadal ana Grand Slam 22 huku akiwa na rekodi ya ajabu kwenye French Open, na hii ni mara 14. Rekodi kwenye namba moja duniani. Djokovic amekuwa namba moja kwa wiki nyingi zaidi hadi 4,000 na kadhaa, na anashikilia rekodi hii. Nadal, ingawa amekuwa namba moja mara nyingi, muda wake jumla hauzidi ule wa Djokovic, na hapa utofauti wao pia umeainishwa. Ubabe kwenye uwanja. Djokovic ana rekodi bora zaidi kwenye viwanja vyote, yani hard court, grass pamoja na clay, wakati Nadal anatambulika kama mfalme wa clay kwa mafanikio yake yasiyoweza kufikiwa kwenye clay court, na hapa Nadal humuwezi lolote. Mechi kati yao head to head, Djokovic anaongoza rekodi ya mechi kati yao akishinda 30 dhidi ya 29 ya Nadal. Hii inaonyesha jinsi ushindani wao ulivyo wa karibu. Ustahimilivu na majeraha. Nadal amekabiliwa na majeraha mengi zaidi, lakini bado ameonyesha uwezo mkubwa wa kurudi na kushinda mataji. Wakati Djokovic ni mstahimilivu zaidi, anaweza kudumisha kiwango cha juu na kwa miaka mingi zaidi. Nikihitimisha, kwa msingi wa takwimu na mafanikio, Djokovic anaonekana kuwa bora zaidi kutokana na idadi kubwa ya Grand Slam. Nadal ni mfano wa kuigwa na ustadi wake kwenye clay na moyo wa ushindani. Mwisho wa yote, nani ni bora hutegemea maoni ya mtu binafsi pengine na vipaumbele vya wanamichezo au mchezo wenyewe wa tenisi. Mimi ni Daniel Champion. Leo nimekupitisha kwenye tenisi na ni nani bora Nadhani wewe una mchezaji wako hapa kati ya Rafael Nadal na Novak Djokovic.